Mechi na JKT Tanzania, kituo kinachofuata mnaenda kutana na KMC kwenye uwanja wao wa nyumbani. Mnaingia vipi ikiwa mnashika nafasi ya pili kwa nyuma ya tofauti ya pointi moja?
Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu uliopita tulimaliza salama bila kupata majeraha ya kuzidi. Tumejiandaa na tumejipanga katika mchezo wetu wa kesho, kwa kesho tunapata alama tatu ili mradi turudi kileleni, alafu tuangalie katika mchezo unaokuja Yanga tunashangaa vipi karata zetu ili tutetee ubingwa wetu.
Mtani wenu Simba Sports Club wapo juu pale kileleni kwa tofauti ya alama moja, na hii imekuwa kama trendi ya kupishana, kupanda na kushuka. Hii haiwaumizi ama inawaumiza kiasi gani?
Ndio maana nakwambia kwamba unavyosema ligi hiyo kidogo msimu imebadilika kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba ishakuwa na washindani washakuwa wawili, hao wengine washakata tamaa. Kwa sababu kama kuna mtu ameshaachwa mpaka pointi 6, pointi 7, ina maana hao ushindani ushakuwa wao wa chini sana. Ila Simba na Yanga kwa kweli mpaka sasa hivi hajajulikana anachukua ubingwa, lakini kiukweli kama Yanga tuna kitu tupambane, tutetee ubingwa wetu. Wacha wakae, watapanda, watakae, watashuka, lakini mwisho wa siku mabingwa si yetu Yanga.
So mechi yenu na KMC ambayo mnaenda kucheza hapo kesho pale uwanja wa KMC na mnaenda kukutana na mwenyeji wa ule uwanja, hamuoni kama itakuwa ngumu kama inavyokuwa ngumu siku zote mnapokutana na KMC?
Wenyeji jina tu, kwa sababu ule uwanja umeona umiliki wake, lakini pale kwa KMC cha wenyeji pale cha wenyeji chochote. Wewe unajua kesho wenyeji Yanga njoo uone, unajua unakuja ule uwanja utakuwa full house. Ukisema KMC kwenye makaratasi mwenyeji haina shida, ni kweli yeye mwenyeji. Na ule uwanja sababu anamiliki wao manispaa ya Kinondoni, sawa wenyeji. Lakini kwenye pitch kesho mwenyeji tunakuasie.
Lakini inakuwa ngumu sana mnapokutana nao, huoni kama wataenda kukopi mfumo kama ambao Yanga imecheza na JKT Tanzania pale Meja Isamuhyo?
Ehe, kwenye mechi ngumu leo itakuwa mechi ngumu kwa sababu hata wao nao watafuta matokeo kujiweka katika mazingira mazuri. Lakini mwisho wa siku lazima tupambane Yanga, inshallah tunapata alama tatu ili kupunguza gap na mpinzani wetu ambaye tunakimbizana naye. Nina imani tutapambana kesho tutachukua alama tatu ili mradi matokeo yasiwe magumu sana ili kutetea ubingwa wetu, sababu tukipata matokeo yote mabaya ya ovyo tunazidi kujiwekea gap katika mazingira ya kutetea ubingwa wetu. Ina maana kesho do dai tuhakikishe tunachukua alama zetu tatu ili kwa mazingira yetu nzuri kutetea ubingwa wetu wa NBC.
Tulishuhudia kocha wenu akisema yeye falsafa yake ni ya kushambulia tu, haijalishi atafungwa goli ngapi, lakini yeye anajalisha atashinda goli ngapi. So tumeshuhudia mechi na JKT Tanzania hata kutengeneza nafasi ilikuwa ngumu. Hii hauoni kama ndo inaenda kuwaumiza zaidi, kwa sababu yeye amekuja moja kwa moja aliongea kuwatisha wapinzani wake, lakini wapinzani wake wameonekana wakiwa wako bora zaidi?
Mimi nadhani mwalimu yeye amezungumzia falsafa yake ambayo anaitumia katika timu ambazo amezifundisha. Kwa hiyo sio kwa kusema kwamba mimi ninavyofundisha sijawahi kufungwa au sijawahi kutoa sare, hakusema hivyo. Yeye alisema falsafa yangu ya kushambulia zaidi. Kwa hiyo kweli mchezo wa juzi alianza na falsafa yake ambayo anaiamini. Mwisho wa siku JKT walikuwa wamekaa nyuma wengi, viatu vingi, wakafanikiwa kupata alama moja. Lakini haijamaanisha kwamba ataacha hiyo falsafa yake kushambulia zaidi. Ngoja tuone mchezo wa kesho, kila alichokizungumza tutakiona, ili mradi tu kwamba tupate alama tatu. Na yeye kama mwalimu amethibitisha kwamba yeye ana mfumo wa kupaki basi. Yeye anahakikisha timu yake anayofundisha zinashambulia dakika 90 zote.
Inaonekana Yanga ikikutana na timu ambayo inasukuma viatu sana, inakuwa na changamoto kupata ushindi, hususani timu ikiwa inafunga inakaa nyuma.
Hilo kutopata ushindi sio Yanga, kwa sababu kila mmoja kwenye ligi amepoteza alama, ikiwa kwa kufungwa au kutoa sare, na ndio maana tukasema ligi kidogo imekuwa shupavu, sababu ingekuwa tunashinda tu wote mpaka sasa hivi nadhani kila mmoja angalikuwa ligi yenyewe sio mzuri, ila kusema kwamba sisi tunapata ushindi kwa shida, sisi ndio ambao tunaongoza kufunga magoli mengi kwenye ligi hii. Kwa hiyo mechi ya juzi ilikataa, hakukuwa na namna, ikatokea suluhu ya suluhu tasa ile ya bila bila, lakini na imani kesho tutaanza pale tulipoishia magoli matatu magoli manne, ili turudi kwenye ubora wetu, tuhakikishe moja kwa moja kwamba ubingwa huu makolo awabebi.
Mlimsakama sana Chasambi, mkasahau mechi yenu na JKT Tanzania.
Nadhani Mula alikuja kwenye interview ya mwisho, interview yetu tulifanya, akamwambia mimi katika miongoni mwa watu ambao lile jambo sikulikubalia ni mimi. Kwa sababu gani? Nilikwambia yule mchezaji wa Kitanzania na bado alikuwa ni mdogo, makosa ya kwenye mpira yapo. Hata wale makolo wenyewe ambao waliamua kumsema, mimi nilikwambia siwezi kumsema mchezaji kwa sababu leo kajifunga Chasambi, kesho ajifunga mtu mwingine. Na hata sisi Yanga ndio tusiingie mitego kama ile, kwa sababu leo wao wanamshangilia wenyewe, tuko tunamshangilia, tumpata majibu gani? Sisi tunataka tuachane nao na habari zao, ndio wangalimsema yule mpaka basi. Lakini walipoona sisi tunaanza kama tunampendelea fulani, wakakuja kugundua kumbe anataka kutuharibia hawa, ngoja tumuunge mkono. Inatakiwa sisi kuna muda mwingine tudili na mambo yetu. Lile ya Chasambi ilikuwa wao na Simba, yani walikuwa wanajuana wao. Sisi mwaka mmoja mimi nakumbuka tulitolewa klabu bingwa. Kuna shabiki mmoja aliandika jezi yake, nakumbuka, asante Banuzi.
Kwa sababu ya Banuza alipiga penalti ya mwisho kwenye mashindano, kwa sababu ilikuwa Yanga kwenye mashindano hayapo tena. Lakini
Mechi na Al Ahly ya Misri.
Ya Misri, lakini kwa sababu mtu aliandika vile, asante Banuzi. Kwa sababu gani? Ile mechi ilikuwa ya nini? Ya mashindano, sisi Yanga tumetoka. Lakini kwa mechi kama ile ya juzi ambayo siwezi kuandika jezi yangu mgongoni Chasambi wakati ni ligi inaendelea, mimi na imani ile story itakuwa kubwa. Makolo akupoteza ubingwa. Sisi ndio tukae pale tusubirie ili Makolo apoteze ubingwa ndio tujishikilie pale. Lakini mwisho wa siku tumeshangilia Chasambi, mwisho wa siku wenyewe wamemuunga mkono, wanaanza kutushambulia sisi, oh, kiko wapi kwa mimi nafsi yangu sikuwa katika miongoni mwa hawa wa kusherehekea lile jambo.
Wakati wanaanza watani wenu walisema wanatengeneza timu, lakini sasa hivi inaonekana timu yao sio kama tena ilikuwa inatengenezwa ama wanajenga timu. Sasa hivi inaonekana timu yao imepiki na wanahitaji ubingwa, na akili yao yote wanachowaza sasa hivi ni ubingwa. Hii inawatisha kiasi gani?
Mimi nikwambie kitu kimoja, ili wao wajue timu yao kweli ipo kwenye level ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Tarehe 8 tukacheze kwanza sisi na wao. Tukicheza sisi na wao wakipata matokeo kwetu, nitakuwa na imani kwamba kweli mwaka huu wana jambo watalifanya kwenye ligi ya NBC. Lakini kama kuwafunga tu hawa kina Azamu, sio ya Tanzania, au kila mwaka wanawafunga. Kila mwaka wanawafunga. Wanawafunga kuja kwetu wanachezea, sisi tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo ili tuone kweli kama wameiva, tarehe 8 tukamalizane hapa, tutajua kujua kama wameiva au wabichi.
Simba hii lakini imebadilika sana, sio Simba miaka mitatu iliyopita.
Imebadilika nini? Imebadilika nini? Sisi tunachukua ubingwa mara tatu, Simba anashika nafasi ya pili. Mwaka jana ndo wakashindana wakafungana na pointi kwa Azamu, wao ndo nafasi ya tatu. Miaka yote tunachukua ubingwa, Simba nafasi ya pili. Hakuna mwaka alikuwa nafasi ya tatu. Sisi tunakuwa mabingwa, wao nafasi ya pili. Kwa hiyo mwaka unavyosema wao wamebadilika katika nafasi gani? Ili walikuwa wanabadilika wachukua ubingwa kwa sababu nafasi ya pili ndio nafasi yao. Tumechukua ubingwa mara tatu, wamekuwa nafasi ya pili mara mbili, mwaka jana wameshuka nafasi ya tatu. Kwa hiyo unavyosema mtangazaji wangu kwamba mwaka huu wako wazuri katika kipengele gani? Hiyo cha kuongoza ligi pointi moja.
Umemwona Elie Mpanzu, mlisema afungi afungi, lakini Elie Mpanzu ameanza kufungua kalamu yake ya mabao.
Sio kila alofunga goli mchezaji mzuri. Yaani sio kila alofunga goli mchezaji mzuri. Kwani Kijili kafunga goli mchezaji mzuri, forward mzuri? Lakini sikafunga. Kafunga tena mpaka leo. Aonyeshe bado. Kufunga goli tena anafunga, tukija mbele kwa anafunga. Kwani Kapombe sana goli tatu? Kwani forward yule? Onyesha siku timu imeshaelemewa. Amua mechi. Najua kwamba huyu amerudi, lakini kuna magoli 7. Wewe umefunga moja au matatu, funga moja. Amua mechi. Mechi shaka kooni, inua watu kwenye viti. Utaona unapata kuimbwa jini, lakini kufunga kwa wachezaji wa mbele jambo la kawaida tu. Ngoja tuone kama kweli ana moto. Tarehe 8 tutakuja kuona moto wake.
Tarehe 8
tutakuja kuona. Ndio, yaani kipimo chao kipo na sisi. Kwa sababu hata ndugu zao wale wakule wale mimi nadhani hamna kitu wale. Tuje kuona na sisi tarehe 8. Tutajua kujua kwamba timu yao imebadilika au iko vile vile. Na nikwambie ile swali jifunga hii tunawafunga. Kama ile walijifunga hii tunawafunga.